Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameshika nafasi ya pili kati ya marais watano bora barani Afrika kwa mwaka 2018, na hii kutokana na kazi aliyoifanya ndani ya kipindi cha miaka mitatu cha utawala wake. Na ripoti hii kwa mujibu wa mtandao wa Africa 54 ambayo limebainisha kuhusiana hilo. Jarida hilo lilifanya utafiti wake kwa kuuliza wasomaji wake nani ni rais bora kwa mwaka 2018. Kiongozi huyo hafanani na kiongozi wengine barani Afrika. Ufanisi wake katika kazi, msimamo, ujasiri na uongozi wa matokeo makubwa ndiyo sababu iliyomfanya kushika nafasi ya pili kati ya marais watano bora barani Afrika. Mtandao wa Africa 54 umebainisha kwamba Rais Magufuli amefanya maajabu katika muda wa miaka mitatu ambao amekaa madarakani kuliko kiongozi mwingine yeyote. Ameweza kutoa elimu bure, amefufua shirika la ndege na kununua ndege 7. Ameanza kujenga reli ya kisasa SGR na ameongeza upatikanaji wa huduma afya. Pia anafahamika kwa kupiga vita rushwa pamoja na ufisadi. Nafasi ya kwanza kwa mujibu wa utafiti huo imechukuliwa na Rais wa Botswana Ian Khama. Jarida hilo limeandika Rais Khama ni kiongozi mtulivu ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana ya kijamii, kiuchumi, ikiwemo kuboresha miundombinu, upatikanaji wa huduma za kijamii na upatikanaji wa ajira nchini kwake. Limesema licha ya kuwa kiongozi huyo amestaafu Aprili mwaka huu, bado Afrika wengi wanamuona kama kiongozi bora ambaye hana mfano barani Afrika. Nafasi ya tatu imekwenda kwa waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ambaye aliingia madarakani Aprili mwaka huu. Inaonyesha kuwa alipendwa ghafla na wananchi wengi zaidi nchini humo. Mujibu wa mtandao wa African 54 umesema kiongozi huyo amefanikiwa kubadilisha Ethiopia kuwa nchi ya demokrasia zaidi na jamii iliyo huru. Gabriel Faki na Mauritius amechukua nafasi ya 4 miongoni mwa marais bora wa Afrika. Jarida hilo limebainisha licha ya kuondolewa madarakani kwa kashfa ya kadi ya malipo, alisimamia haki na maendeleo ya watu katika nchi yake. Nafasi ya tano na mwisho inakwenda kwa Rais Paul Kagame wa Rwanda. Jarida limesema kiongozi huyo licha ya kuminya demokrasia, Waafrika wengi wanampenda kwa sababu amefanikiwa kulibadilisha taifa lake la Rwanda kuwa kitovu cha uchumi Afrika Mashariki. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti.